Mmoja kati ya wasanii wetu hapa Tanzania, mmoja amepigwa na mume wake. Nafikiri mnafahamu ya msanii anaitwa Shilole. Picha zake zimetrend sana kwenye vyombo vya habari. Ndugu zangu, kitendo hicho sio kizuri, ni kitendo kibaya na kinapaswa kabisa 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 kukemewa na kulaaniwa na watu wanaopenda haki, usawa wa kila mmoja. Ni kweli kwamba katika ndoa kuna kukoseana, kuna kukosa, lakini hatuwezi kusuluhisha matatizo yaliyoko katika ndoa kwa kuwapiga wenzi wetu. Mazungumzo yatumike kwa ajili ya kuleta suluhu katika mambo ambayo yamekwenda kinyume. Unapompiga mwenzako, unamnyanyasa, unamuumiza na unamdhalilisha vile vile. Yule msanii aliyepigwa kwa kweli si tu kwamba ameumia, lakini amedhalilika. Utu wake umedhulumiwa. Na kitendo kama hiki, haijalishi kwamba amekosa nini, haijalishi hicho kitu, lakini kwamba tu mwenzake anaweza kuchukua jukumu la kumpiga tu, kumuumiza namna hiyo, ampiga kama mnyama, sio sahihi hicho kitu. Kwa tunakemea vitendo vya namna hii, lakini vile vile specifically kwa ajili yake, kwa kweli tunaitaka serikali ichukue hatua na huyo aliyehusika achukuliwe hatua za kisheria. Sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu hakuna mtu anayeruhusiwa kumuumiza mwenzake, ili iwe fundisho kwa wanaume wote wenye tabia hiyo ya kuwapiga na kuwaumiza wenzi wao, wachumba na marafiki zao, iwe fundisho. Lakini pia labda pengine inawezekana kuna na akina baba pia nao wanaopigwa, pengine haijatangazwa tu. Nataka pia kusema, hatusemi tu kwa ajili ya kina mama, lakini tunasema pia kwa ajili ya wababa wanaopigwa katika familia. Bado tunataka kusema vitendo hivyo ni vitendo viovu, vinahitaji kukemewa, lakini vile vile hatua zichukuliwe.